Kizaazaa kilishuhudiwa katika bunge la kitaifa hii leo pale mwakilishi wa kike Zulekha Juma Hassan alipoingia ndani ya bunge akiwa na mwanawe. Ilimlazimu spika wa kikao hicho kumtimua bungeni kwa kukiuka kanuni za bunge. Lakini kama Mashirima Kapombe anavyotuarifu, kizaazaa hiki kimejiri wakati wa juma la maadhimisho ya wiki ya kunyonyesha ulimwenguni.
The Honorable Zulekha, you are out of order.
Kizaazaa cha mtoto bungeni kilisababishwa na mwakilishi wa kike wa Kwale aliyeingia kwenye chumba cha mdahalo na mtoto mkononi. Zulekha, ambaye amekuwa mbunge tangu mwaka wa 2013, alidai kuwa na dharura iliyomlazimu kuja na mwanawe bungeni.
This is my third child. Today, kuko na emergency, so I had no other way. And I thought, why should I miss work? Because it's like I'm being punished for having a child, and it's a very natural process.
Hata hivyo, hatua yake iliwakasirisha baadhi ya wabunge kwani alikiuka kanuni.
There is a stranger, and it has never happened since 1963. Mr. Speaker, this is an abuse of the House.
Kulingana na kanuni za bunge, mtu yoyote asiyekuwa mbunge hastahili kuingia kwenye chumba cha mdahalo bila idhini.
Very barbaric rules that are aimed at marginalizing women. And going with a baby to the chamber, a baby is not an atomic bomb. They won't explode in the house.
Wabunge wa kike na wa kiume waliomtetea Zulekha walihisi tume ya huduma za bunge PSC imefeli katika majukumu yake.
PSC passed in 2013, 1st August 2013, that the room should be provided, that members should be able to travel with their caregivers and their babies when we go for meetings, and then also a room be provided, but it's now 6 years and the room hasn't yet been provided.
Honorable Zulekha has raised the attention of the nation to a critical public policy position which is not being honored, which is not being implemented by all institutions, including the very institution which passed that resolution.
Naibu Spika wa bunge amesema chumba cha kina mama na watoto kipo, baadhi ya wabunge tuliozungumza nao wakisisitiza kuwa hakipo. Tulipoenda kuthibitisha hilo, mpiga picha wetu akaelekezwa kwa chumba hiki. Vitanda na vifaa vya watoto kuchezea vimezagaa. Hata hivyo, wanaofanya kazi hapa wakamweleza pembeni kuwa chumba na vifaa vilikusanywa leo baada ya zaazaa la mwana bungeni. Sio mara ya kwanza ulimwenguni kwa tukio kama hili kuonekana. Mnamo Machi mwaka huu, mbunge wa taifa la Denmark Mette Abdigald aliarifiwa kuwa mtoto hatakikani kwenye chumba cha mdahalo alipoingia naye. Mnamo Juni mwaka 2017, seneta wa Australia Larissa Waters aliandikisha historia kwa kuchangia mdahalo wa Senate akiwa ananyonyesha. Hali yake ikawa sawa na mbunge wa Spain Carolina Bescansa ambaye pia alijipata hali hiyo mwaka wa 2016. Yote tisa kumi ni kuwa huku ulimwengu ukiadhimisha wiki ya kunyonyesha inayokamilika leo, mjadala kuhusu waajiri kuweka mikakati ya kurahisisha maisha ya wanawake wanaolea wana wao wakifanya kazi utazidi hadi sheria zilizopitishwa zitekelezwe ndani na nje ya bunge.
Watandi, you are out of order.
Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.
Sergeant at Arms.